Wewe inakuwaje?
Safi.
Kama Unaionaje mechi leo?
Fresh kabisa. Mechi ilikuwa ni nzuri, tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu wamepambana. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ametulinda, ametubariki, tumepata ushindi.
Nje ya kutokuwa na mashabiki uwanjani, ni kitu gani ambacho kiliwapatia nguvu kuweza kushinda kwa haya magoli mawili?
Sisi tu, yani wachezaji tu ni na mbinu za kocha wameingia kwa imani, jitihada kubwa, confidence kubwa ambao walikuwa nayo na nguvu moja ambao ni slogan ya wanasimba ndio imetufanya tupate matokeo katika mechi ya leo.
Kwa upande wako natazamia mngekuwa mna nguvu ya mashabiki pia, kwa sababu tunaelewa mashabiki wana mchango fulani katika ushindi wa timu. Unaona kwamba mngekuwa na mashabiki mngeshinda zaidi hapo?
Ni kweli, yani tungeshinda zaidi ya magoli ambayo tumeyapata, tungeshinda hata zaidi ya magoli hata matano, kwa sababu Simba mimi naielewa, ikiwepo hamasa ya mashabiki pale uwanjani tungeweza kupata hata magoli hata kuanzia matano na kuendelea. Ila hata tulioyapata ni jambo la kumshukuru Mungu, ushindi ni ushindi tu, kikubwa pointi tatu.
Yeah, mmeongoza kundi lenu ambapo mmeongoza kwa pointi nzuri tofauti na watani wenu ambao tumeangalia mchezo wao kwa namna moja au nyingine haujawa vizuri. Kwa upande wa watani wenu mnawashauri nini?
Watani wetu wao kikubwa tu mimi ninachowashauri yani wajifunze tu, wawe na utulivu, wa coach timu yao kwa uzuri, unaona. Alafu anyway, siku ya Mungu na wao watafuzu tu, kikubwa waendelee kupambana tu.
Sawa, swali la mwisho. Kwa mchezo uliouona katika michezo hii wa Simba Sport Club na michezo ya nyuma ulioiona ya Dar es Salaam Young Africans, unaona nini kati ya hizi timu mbili zikikutana?
Siwezi nikaongelea sana kuhusiana na masuala ya dabi. Masuala ya dabi waga yatabiriki sana. Anaweza akawa timu moja ikawa ni nzuri lakini wakikutana inapigwa, au ikawa ni mbovu inapigwa. Kwa masuala ya dabi siwezi nikayaongelea. Tusubiri siku yenyewe ikifika, Mwenyezi Mungu ataamua matokeo atakayopatikana, tutalizika nayo. Asante sana.